وَلْتَكُن مِّنكُمْ أُمَّةٌ يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنكَرِ وَأُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ.
Baadhi ya walioadhibiwa hapa hapa duniani kwa kukhalifu ama kufanyia istihza sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Dhakara sahibu al-Mulhim sharh sahih Muslim anna rajulan kharaja li talab al-hadith falamma wasala ila shaykhihi fakana bainahu wa bainahu hijab. Kijana aliyetoka aliyetaja kwenye Al-Mulhim wakadhalika Mirqat al-Mafatih sharh Mishkat al-Masabih, alitoka muhaddith kwenda kutafuta ilmu al-hadith kwenye baadhi ya mashekhe. Falamma wasala ilayhi, alipofika kwa ule shekhe, ikawa baina yake na baina ya shekhe kuna hijab, yani kuna pazia. Falamma talat mulazamatuhu, alipokithiri kuketi naye muda mrefu hajawahi kumuona sura ya shekhe wake. Siku alipomuona ameketi na ule mwanafunzi kwa muda mrefu, waraa hirsahu, na akaona ile pupa yake ya ilmu alhadith, fakashafa satar, akaondoa ile hijab. Fa idha suratuhu suratu himar, akamuona yule shekhe wake sura yake ni sura ya punda. Faqala lahu, akamwambia ya bunay, ya bunay la tasbiq al-imam fa inni lamma marra bi قول رسول الله صلى الله عليه وسلم أما يخشى أحدكم أن يرفع رأسه قبل الإمام أن يحول الله صورته صورة حمار، فاستبعدت وقوع ذلك فسبقت الإمام. Amwambia alipoona sura yake ni sura ya punda, amwambia mwanangu, usiwahi kumtangulia imam, kwani mimi niliposikia hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, hivi haogopi mmoja wenu akamtangulia imam akanyanyua kichwa chake kabla imam kwenye sala, Allah subhanahu wa ta'ala amgeuze sura yake kuwa sura ya punda. Asema niliposikia hadithi hii nikaona hili haliwezi kutokea, nikajaribu nikamtangulia imam, nikanyanyua sura yangu kabla ya imam. Allah subhanahu wa ta'ala akampatiliza adhabu, akamgeuza sura yake sura ya punda. Ibadallah, huyu alikhalifu sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kujua, Allah subhanahu wa ta'ala akampatiliza kwa hukumu hii. وقال أبو عبد الله محمد بن إسماعيل التيمي رحمه الله تعالى في كتابه شرح صحيح مسلم: قرأت في حكايات بعض المبتدعة، أسمى nilisoma kwenye visa vya baadhi ya watu wa bid'ah wanaopenda kukhalifu sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Watu wa bid'ah ndio wanaokhalifu sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam na kuzusha. Asema nilisoma kisa cha mmoja wao, lamma qara au lamma sami'a qawla an-nabiy sallallahu alayhi wasallam idha istayqadha ahadukum min nawmihi fala yaghmis yadahu fil ina' hatta yaghsilaha thalatha fa innahu la yadri aina batat yaduhu. Mmoja wao aliposoma hii hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, mmoja wenu akiamka kutoka usingizini basi asiingize mikono yake kwenye chombo cha chakula ama chombo cha maji moja kwa moja mpaka aioshe mikono yake kando mara tatu. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, kwani mmoja wenu hajui mkono wake usiku umelala wapi? Faqala hadha almubtadi', akasema huyu mtu wa bid'ah kalmustahzi, ana adri aina batat yadi fi alfirash. Akafanya istihza na maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, akasema mimi najua mkono wangu umelala wapi, si umelala kwenye godoro. Fanama waqad adkhala yadahu fi duburihi ila dhira'ihi, akalala usiku akiamka amepata mkono wake paka kwenye dhiraa yake.
Ameingiza kwenye tupu yake ya nyuma kwa kukhalifu kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na kufanya istihza. Allah subhanahu wa ta'ala akampatiliza hapa hapa ulimwenguni. Ibadallah, وذكر الخطيب البغدادي في الرحلة في طلب الحديث، والذهبي في تاريخ الإسلام ووفيات المشاهير والأعلام، قال: قال أبو زكريا يحيى بن زكريا الساجي: كنا في طرق البصرة إلى باب بعض المحدثين، كنا في أزقة البصرة إلى باب بعض المحدثين، فأسرعنا المشي، وكان فينا رجل متهم في دينه، فقال: ارفعوا أرجلكم، ارفعوا أرجلكم عن أجنحة الملائكة لا تكسروها. Huyu mwingine kama anavyotaja al-Khatib al-Baghdadi wakadhalika al-Dhahabi rahimahum Allah, kisa hichi Abu Zakaria Yahya ibn Zakaria As-Saji rahimahullah ta'ala asema, tulikuwa kwenye vichochoro vya Basra tukielekea kutafuta ilmu kwenye milango ya baadhi ya wanachuoni wa hadithi, tukawa tutembea haraka. Wakana fina rajulun muttahamun bidinihi, na kati yetu kulikuwa na kijana ambaye yutuhumiwa kwenye dini yake, yani dini yake ina mashaka, ana matatizo. Faqal, tulipokuwa tutembea akafanya istihza, akatuambia irfa'u arjulakum an ajnihati almalaikati la taksiruha, nyanyueni miguu yenu musije mkakanyaga mbawa za malaika mkazivunja. Akifanya istihza ya kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman salaka Allahu bihi tariqan ila aljanna wa inna almalaika latad'u ajnihataha ridan li talib alilm. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, mwenye kutoka kutafuta ilmu basi Allah subhanahu wa ta'ala humfanyia wepesi njia kwenda janna, na malaika huweka mbawa zao chini kumridhia talibul ilm. Huyu muovu akafanya istihza, akawaambia wale wanaoenda kutafuta ilmu, kwa kuwa Mtume amesema malaika huweka mbawa zao chini kumridhia talibul ilm, basi nyanyueni miguu yenu msije mkazikanyaga mbawa za malaika mkazivunja. Fama zala fi mawdhi'i hatta jaffat rijlahu wa saqat. Asema Abu Zakaria akabaki pale pale, miguu ikaganda mpaka akaanguka pale pale, baada ya kufanya istihza na sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala akampatiliza na adhabu hapa hapa duniani. وذكر شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى في مجموع الفتاوى قصة ذكرها أبو الطيب الطبري رحمه الله تعالى. قال أبو الطيب الطبري: كنا بجامع ببغداد، فجاءنا خراساني فسألنا عن مسألة مصرة، فأجبناه بذلك واحتججنا إليه بحديث أبي هريرة، وكان حنفيا، فقال أبو هريرة: هذا غير مقبول الحديث. فنزلت من السقف حية عظيمة، وذهب إلى ذلك الأعجمي وضربته حتى قتلته. وفي رواية: فذهب إليه وفر منها، فقيل له: تب تب، فقال: تبت إلى الله، تبت إلى الله، فما رؤي لتلك الحية أثر. Asema alikuwa tuko kwenye msikiti katika mji wa Baghdad, tukawa tumeketi, akaja mmoja akauliza kwenye masala ya musarra, yani mnyama anapofungwa maziwa yake mpaka maziwa yakafura. Masala haya ya kifiqhi akauliza, akapewa hadithi kwenye masala haya, hadithi ya Abi Huraira. Baada ya kupewa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, akafanya istihza na akamtani Abu Huraira radhiyallahu anhu, akasema Abu Huraira huyu hadithi zake hazichukuliwi. Akamtani Sahabi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na kuyarudi maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Watu wako kwenye msikiti pale pale kukaanguka nyoka mkubwa kutoka kwenye sakafu, akaacha watu wote, akawa yomfuata huyo aliyefanya istihza na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ibn Taymiyyah kwenye fatawa ametaja riwaya kwamba yule nyoka akaja akamuuma na akamuulia mbali. Kwenye riwaya nyingine akamfukuza, ikawa yomfuata yeye peke yake msikitini, ameacha watu wote. Watu wakamwambia tub, tub ila Allah, tubia kwa Allah kwa maneno machafu uliyosema. Faqala tubtu ila Allah, akasema nimetubia kwa Allah. Yule nyoka akapotea, hakuonekana alipoenda. Ibadallah, hawa ni wale wanaokhalifu sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala akawapatiliza kwa adhabu hapa hapa duniani. ونقل العيني في عقد الجمان في تاريخ أهل الزمان أنه نقل عن ابن خلقان من خط الشيخ قطب الدين اليونيني قال: قال قطب الدين اليونيني: بلغنا من ناحية بصرى رجلا يقال أبا سلامة أو رجلا يدعى أبا سلامة، كان به مجون واستهتار، فلما بلغ أو فذكر عنده السواك وما فيه من الفضيلة، فقال: لا أستاك إلا في مخرجه، فأخذ السواك فوضعه في مخرجه ثم أخرجه، فاشتكى الألم 9 أشهر في بطنه، ثم وضع ولدا على صفة الجرذان، ورأسه كرأس السمكة ودبره كدبر الأرنب. أسمى أمنكو العيني kwenye Aqdi al-Juman, akinukuu Ibn Khallikan kwenye khati za Qutbuddin al-Yunini, asema Qutbuddin al-Yunini, imetufikia sehemu za Busra kulikuwa na kijana bihi mujunun wastihtar, mchache wa haya, aliyekosa haya, mwenye kupenda istihza na istihzai zake kwenye dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wachunge kufanya istihza kwenye masala ya dini na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Huyu alikuwa na istihza na hana haya na maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Siku hiyo akatajiwa fadhila za kupiga mswaki, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam asema kadha wa kadha wa kadha kwenye masala ya mswaki. Akafanya istihza, akasema basi mimi nitapiga mswaki kwenye tupu yangu ya nyuma. Akachukua mswaki ule akauweka kweli kwenye tupu yake ya nyuma, akaishi miezi 9 ana uchungu kwenye tumbo lake. Miezi 9 amebeba uchungu kwenye tumbo lake. Baada ya miezi 9 akazaa mtoto ala sifati aljurdhan, mwenye mfano wa jipanya buku. Ra'suhu kara'si samaka, kichwa chake kama kichwa cha samaki. Wa duburuhu dubur al-arnab, na nyuma kwake amefanana na sungura. Falamma wada'a, alipomzaa, saha dhalika alhayawan 3 sayhat, yule mnyama akapiga ukelele mara tatu. Thumma makatha yawmayn wa mata hadha ar-rajul, wa kana yaqul qatalani hadha alhayawan wa qata'a am'ai. Akafa baada ya siku mbili kwa uchungu alioketi nao miezi 9. Mwanamume huyu akazaa kwa kufanya istihzaa na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Watu wamche Allah subhanahu wa ta'ala kwenye mabaraza yao wakakosa istihzaa isipokuwa kwenye dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na wengine watamfanya istihzaa hata Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakamfanyia birthday, eti wakamtengezea keki Mtume sallallahu alayhi wasallam.